Ann, nakupenda sana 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 sana, na hii ni wakati wangu wa kukupatia advice. Na kwa kweli ulikuja au uliitwa na Brighton at the right time. Mimi sikuwa najua kama kuna mtu kama Anna, lakini ulikuja at the right time. Ulipata tukigombana na Baba Steve, na naweza kumbuka kwa hiyo video ulikuja ukiwa umewaka sana, ulikuwa na kiherehere mingi to an extent ulinishika mashati na tulitulizwa juu hata mimi nilikuwa mkali, kwa sababu ulinipata nikiwa mkali, tulikuwa tunagombana and I'm sorry for that. Anna, kwa kweli Anna, wakati nilikuwa nawasikiza hivi mkiwa wewe na Baba Steve hiyo siku, ulikuwa unaitisha pesa zako, pesa ambazo ulikuwa unatuma ukiwa Saudia, unatumia Baba Steve. Mimi sikuwa najua kama kuna mahali ulikuwa unatuma pesa, ulikuwa unatumia Baba Steve pesa. Hiyo siku ndio nilijua. Okay, Anna, kwa sasa ni pesa zako bado ulikuwa unaitisha hiyo muda yote. Mi ile kitu ningekuambia kwa sasa, kwa sababu nimekuja kuona unataka kuoleka sana. Mi nitakwambia hivi Ann, before uolewe Ann, unaweza kaa kwa leni yako please. Ann, jaribu kukaa kwa leni yako. Kama ni pesa ulikuwa unaitisha Baba Steve, jaribu juu chini ukae kwa hiyo lane Ann, utakuja kulia. Ann, itisha pesa yako, achana na mambo na ati na kuoleka na Baba Steve. Itisha pesa yako, na ukiona Baba Steve ako na mchezo na wewe, kuna serikali, enda umripoti, muongee yale mtaongea. Wacha kuchukua sheria mikononi, enda umripoti, ujue vile atakuwa anakurudishia hizi pesa. Ann, nimeona uko yani sijui uko that desperate Ann, ati kama sio kuoleka anirudishie pesa yangu Ann. Na ulipata nyumba ya Baba Steve, wewe mwenyewe ulikuwa unasema hukujua Baba Steve alikuwa na bibi na watoto. Ulikuja ukajua hiyo siku. Badala utumie akili na uone vile tunagombana, uone ile migogoro nimekuwa, uone yale nimekuwa nikivumilia Ann. Wewe unataka kuoleka. Please baby come. Come kwa Baba Steve. Atakulinda vizuri. Kama ni kuona huoni, kama ni kusikia husikii, ingia ndani ya ndoa baba nani? Ann, mimi sitakukataza. Wewe uliambiwa utakuwa bibi wa nne. Ann, huwezi fikiria. Okay. Unaweza oleka hata ukuwe bibi wa 10. Lakini hebu jiulize, jiite kama mkutano, unaolewa juu ya nini? Ndio ukuwe bibi wa 10? Ann, unakuwa bibi wa 4. Unaolewa juu ya nini? Ni nini imekupeleka hapo uoleke? Si ni pesa zako. Umejaribu kuitisha Steve pesa. Na najua vizuri kabisa Steve haezi akakurudishia pesa. Hizo ndio amekuwa akikula labda na wanawake wengine huko nje. Steve hawezi akakurudishia pesa. So Steve anajaribu kukuleta karibu akuoe. Nisikize vizuri. Anajaribu kukuleta karibu akuoe. Akuweke hapo. Akupachike mimba. Alafu uanze kuona maajabu ya ulimwengu. Hutakuwa unamuona kwa hiyo nyumba. To an extent mtakosana. Na hapo mkikosana atakufukuza. Umekuwa ukisikia akiniambia atanifukuza, atakufukuza. Na wewe wakati huo utakuwa na watoto ama mtoto. Ukijaribu kwenda kumshitaki, ataenda huko ageuke. Aambie afande ati oh, Anna anasema ako na pesa zangu, ananitupa nje na amenizalisha na bado alikuwa na pesa zangu. Steve atawaambia mimi hakuna pesa niko nayo yake. She is still my wife. Kwa hivyo aache kiherehere. Ann, ukiambiwa you are still mke wake, utafanya pesa utapata. Steve atakuachanisha hivyo. Fungua macho mama, wacha kukua that desperate.
Kwani wanaume wameisha Kenya? Fanya hivi. Ann, jiite ka mkutano. Unaweza kaa hivi uangalie uone. Sio lazima do. Ukiona imeshindikana, sio lazima hata akulipe. Unaweza mwachia Mungu. Mtu husema hupotelea mbali. Na unawe na ujichune wapi? Sikio. Urudi hiyo Qatar ama Saudia. Uende ukafanye kazi yako ukiwa sasa umepata nini? Kichwa Ann. Vile nakuona uko so desperate na kuoleka. Niko hika wendete Ann. Niko hika wendete. Na kwa kweli hii wacha itaendea Baba Steve. Jana nilienda nikaona Steve wangu. Hana shida lakini stress ako na stress nyingi sana kwa sababu yangu na hao siblings wengine. Na akiwa tu pale ndani hata amekuwa akituombea, na ninatumai kwa sababu tunashirikiana na baadhi ya familia tuone vile tutakavyofanya aweze kuondoka pale ndani kwa njia ya bond. Familia yetu imekuwa ikishikana tu na mimi hata kama nimekwama hapo kwa Baba Steve. Okay, nikitoka wakati nilikuwa natoka nikiwa kwa njia nikitembea, nilisikia nimeitwa na mtu, Mama Steve. Sauti ilikuwa ni ya mwanaume. Mimi niligeuka kuangalia nikaona yenyewe ni mwanaume. Akaniuliza, Mama Steve, habari yako? Mzuri. Hebu nikuulize, yaani wewe uliona ushike kisu mtoto wako akiwa hapo ukadunga mtoto wa watu kisu? Unajua hiyo ni makosa. Mbona ulifanya hivyo? Ati mimi nilishika kisu nikadunga huyu msichana wa wenyewe, Steve akiwa tu hapo. Mimi imagine sikupata time ya kumuongelesha, hata sikumjibu kwa sababu ningetoa wapi nguvu ya kumuexplainia. Mimi nilisikia tu miguu inaisha nguvu kwa sababu niliona hapa sasa hii ni hatari. Anaweza nigeuka, huu mtu anaweza nigeuka, tuanze kubishana hapo, anichape bure. Nduthi ilikuwa inapita. Niliambia mtu wa nduthi simama. Nilipanda, nilikuwa namuelezea kwenye ninaenda nikiwa juu ya nduthi. Na ile direction alikuwa anaenda, sio hiyo direction nilikuwa nafaa kuenda. Mimi nilikuwa naenda hivi, yeye alikuwa anaenda hivi. Nilikuwa namuelezea. Ilibidi arudie huko mbele. Tulipofika, mimi niliomba jirani kakitu nikampea. Sasa Baba Steve, kusema tu ukweli, hii yote inatendwa na wewe. Umejaribu kunitafutia makosa niwekwe ndani, lakini tu huyu God anaona. Huwezi tendea mtu vibaya. Unafaa utendee mtu vile wewe mwenyewe unaweza penda kutendewa. Baba Steve, nilikusamehe kitambo sana. Kitambo, kitambo, kitambo sana. And that's why hata PL wakati anatuita pale huwa anakubali kukuja hata ukiwa mgumu hivyo. Naendelea kupitia magumu, lakini najua Mungu atasimama na mimi. Nawashukuru sana kwa wale wamekuwa wakisimama na mimi. Mnanipatia advices za kunitia nguvu na za kunisaidia. Huwa nasoma na ninafuata, najaribu sana kufuata. Mkiniambia nisifanye hivi, huwa najaribu na ni kweli zimenisaidia. Nawashukuru sana and God bless you. Na muendelee kunishikilia mpaka muone nimepata haki na Steve amepata haki. Nawapenda sana.